Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo basi tunaanza na wimbo wetu wa katikati, Zaburi ya 84 inatuambia kwamba maskani zako ee Bwana zapendeza kama nini. Hii ni zaburi ya anayetamani kukaa hekaluni mwa Bwana. Anatamanishwa hata na ndege waliokuja kuweka viota vyao katika hekalu la Bwana. Anaona kwamba shomoro hawa ndege wanafaidi sana. Hakika maskani ya Bwana inapendeza kama nini. Sisi tuombe siku ya leo kukaa hekaluni pa Bwana kama tamaa ya huyu mzaburi inavyosema. Hakika zaburi inahitaji kutafakariwa sana na sisi wenyewe, na kila mmoja ajitahidi ajitie moyo wa kupenda kuwa na tamaa ya kutaka kukaa hekaluni mwa Bwana. Kwenda kanisani Jumapili, kwenda kusali hekaluni. Yaani ni sehemu ambayo ukisoma mstari wa 10 wa hii Zaburi ya 84 nasema siku moja hekaluni mwa Mungu ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine. Yaani ni mahali panapovutia, ni mahali pazuri. Tuwe kama huyu mzaburi, ndugu zangu, tupende sehemu za Mungu. Na sisi tunaohudhuria kanisani tujitahidi mioyo yetu ipate kuwa na furaha na hamasa ya namna hii. Tupapende pale hekaluni, tupafurahie. Katika somo la kwanza, Mtakatifu Paulo anaonesha tamaa yake katika kuihubiri Injili. Anasisitiza kwamba kila mhubiri lazima awe na bidii na ajipe mazoezi na nidhamu kali kama wanamichezo ambao lengo lao ni kujinyakulia kombe. Paulo alivutiwa sana na nidhamu ya wanamichezo ya Olimpiki huko Ugiriki kipindi cha uhai wake. Wanamichezo hao walijipa nidhamu kwelikweli. Waliipatia miili yao nidhamu kali sana. Hakuna mwanamichezo aliyeingia uwanjani kwa lengo la kushinda au kutimiza ratiba tu au kusindikiza wenzake. Yeye aliingia kwa lengo la kushinda, la kupata ushindi na kupata kombe. Sisi tusiwe wasindikizaji, bali tuwe mstari wa mbele katika kushinda, tukiwa katika mazoezi yetu na kuweza kupata taji ya ushindi ya kimbingu. Paulo anatambua wajibu wake katika kuitenda kazi ya Bwana. Nasi tusiache kutambua wajibu wetu kwa Injili. Tujipe nidhamu kali katika kuitenda kazi ya Bwana. Tutambue kwamba tunajipa nidhamu katika masomo yetu, katika michezo, katika biashara, katika kutunza afya zetu. Tujipe nidhamu pia katika kuifanya kazi ya Mungu. Wengi tuna mahitaji mengi na tumeshafanya mambo mengi sana, lakini hitaji la Bwana bado hatujalijua. Lazima tujue kuna hitaji la Bwana, tupambane pia kwa ajili ya Bwana. Yafaa tuwe pia na medali katika kazi ya Mungu. Si tukawa na medali katika kazi tu za kidunia tu, yaani unajulikana kwa kupigana mingumi, sijui kwa ajili kwa kucheza, sijui riadha, kwa kufanya sijui mambo mengi, lakini ujulikane pia kwa kuifanya kazi ya Mungu. Uwe na medali. Unaweza usikabidhiwe medali, lakini uwe na medali ya kiroho. Katika somo la Injili, Bwana Yesu anatuambia kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwingine, wote watadumbukia shimoni. Ni kweli kwamba vipofu hawawezi kuongozana, lakini nyakati zetu maisha yamekuwa kana kwamba ni vipofu kwa vipofu wanaongozana. Wengi wetu sio wasafi na hatujitahidi kuipokea Roho wa Mungu ili atuwezeshe kutupatia mwongozo wa maisha yetu sisi wenyewe na wenzetu. Lazima atokee kati yetu anayependelea kuwa kiongozi, na ili tuwe viongozi bora lazima tuanze kwa kuondoa maboriti yaliyo machoni petu. Wengi wetu hatutoi maboriti yetu machoni petu, tunajikazana kutoa ushauri wakati sisi wenyewe hatuoni. Tujitahidi hivyo. Wakati mwingine inafikia mahali hata hatusikilizwi kwa sababu tunatenda vitu ambavyo tunaongea hivi lakini tunatenda tofauti. Tuna maboriti ya uasherati, umbea, wizi na kusengenya. Tusipendelee kutembea na maboriti yetu, ndugu zangu. Chakula kikiwa kwenye chombo kisafi kinavutia kula. Tukiwa wasafi tutakubalika na watu, watapenda kuongozwa na sisi, na hata kurekebisha itakuwa rahisi, kwani maisha yetu yenyewe yanaonyesha mfano ulio bora. Tuepuke kuwa kama sindano inayoshona nguo lakini yenyewe haivai. Na kuna usemi mwingine unasema, ogopa mtu anayekopa nguo wakati yeye hajavaa. Sisi tuwe watu wa kuongea mambo ambayo tunayatenda, tutawavutia wengi sana. Sisi tukajifanya sisi wenyewe ni vipofu, afu tunaongoza wengine tena, tutakuwa tuna vipofu tunaongozana. Tujitahidi Kutenda yale ambayo naamini tunayasema, yale tunayasema tuyatende, na tukifanya hivyo tutavutia wengi na tutagusa maisha ya wengi, na wengi watavutiwa kwenda kwa Kristo. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.